Wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tunamshukuru Alhaq Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kwa pamoja tena katika kuendeleza silsila ya darasa la tafsir. Walillahi alhamd, katika mwezi wa Ramadhani Alhaq Subhanahu wa Ta'ala alitupa tawfiq ya kufasiri Suratul Hadid, na tukaashiria biidhnillah katika darasa takalofuatia baada al-Eid tutakuja kuanza Suratul Waqia. Alhamdulillah, imefika siku ya kuanza Suratul Waqia. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akunjue vifua vyetu, atuwezeshe kufasiri sura kama hii na kufaidika na kufaidisha wengine. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Suratul Waqia ni katika sura ambazo kwamba zimejulikana kuwa ni makia, yani zimeteremka kabla Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhama Madina. Ingawa baadhi ya maulama akiwemo al-Imam Qatada na vile vile sahaba Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma wanasema kuna aya ambayo kwamba ni madaniya katika sura kama hii, watajaluna rizqakum annakum tukadhibun. Wanasema hii imeteremka Madina. Lakini Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu yeye ana rai tofauti katika wapi imeteremka sura kama hii, kama anavyopokea al-Imam Ibn Abi Hatim, anasema Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud, Suratul Waqia iliteremka Tabuk, na Tabuk ni vita vya mwisho, yani kwa maana ni Madina tena kipindi cha mwisho kabisa. Lakini jamhuri wengi katika maulama wa Qur'ani na tafsiri wanasema sura kama hii ni makia, imeteremka kabla Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhamia Madina, na muundo wake unaunga hilo, kwa sababu katika sifa za suwar ambazo kwamba zimeteremka kabla ya hijra ni ufupi wa aya. Sura za Maka zilikuwa fupi fupi aya zake, sura za Madina ndefu ndefu aya zake. Utaliona hilo liko hapa. Lakini vile vile kuzungumziwa al-yawmul akhir, siku ya mwisho. Jamii ya Madina ilikuwa ni jamii ambayo kwamba ina ahlu kitab, ambao kwamba hawakatai kufufuliwa, hawakatai siku ya kiyama, tofauti na jamii ya Makka. Jamii ya Makka walikuwa hawakubali kama kuna kufufuliwa, na wanajua wakishakufa wao mambo yao yamekwisha, ma yuhlikuna illa ad-dahr. Kwa hivyo katika suwar zilizoteremka Makka utaona mara nyingi kunazungumziwa masala ya siku ya kiyama, masala ya ba'th, kufufuliwa, masala ya hisab. Kwa hivyo zile sifati za sura za kuteremka Makka ama kabla ya hijra zipo katika Suratul Waqia. Katika mpangilio wa kuteremshwa sura, sio mpangilio wa kupangwa sura katika msahafu, Katika mpangilio wa kuteremshwa sura za Al-Qur'an Al-Karim imeteremka kwa nambari 46 baada ya surat Taha na kabla ya surat Ash-Shu'ara. Yani baada ya kuteremka surat Taha ikateremka Suratul Waqia, kisha baada yake ikaja surat Ash-Shu'ara.
Idadi ya aya zake kama tunavyoona katika msahafu ni aya 96. Imeitwa Alwaqi'a na haina jina lingine kama wanavyosema maulama. Yani kuna baadhi ya sura zinakuwa na jina zaidi ya moja, lakini hii imeitwa Alwaqi'a na haina jina lingine. Na imekuja katika ahadith kadhaa kutajwa jina lake. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama ameitaja kwa jina hili, lakini vile vile na masahaba wameitaja kwa jina hili. Sayyiduna Jabir ibn Samura radhiyallahu anhu anatuambia kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yaqra'u fil fajri bilwaqi'ah wa nahwiha min as-suwar. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisoma katika sala ya alfajiri Suratul Waqi'a na mfano wake katika sura zingine. Kwa hivyo ametuambia nini? Bil Waqi'a, kaitaja kwa jina hilo. Ama Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuja katika hadithi, aliulizwa na Sayyidina Abu Bakr, ya Rasulullah, umeanza kutokwa na mvi, nywele nyeupe zimeanza kutoka, nini kilichokufanya utokwe na mvi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, shiyabatni Hud walwaqi'a walmursalat wa amma yatasaalun wa idha ash-shamsu kuwirat. Akazitaja sura tano. Akamwambia, zilonizeesha mimi ama zilonitoa mimi mvi, zilonitoa nywele nyeupe ni hizi sura ngapi? Sura tano. Akataja Alwaqi'a kama ya pili, akasema shayyabatni Hud. Hud ilikuwa ya kwanza, na katika riwaya nyingine akasema shayyabatni Hudun wa akhawatuha, imenizesha mimi Hud na dada zake. Sasa huku kwa sababu zimetajwa tumefahamu kuwa dada zake Hud ni nani? Ndo hawa kina Waqia, Mursalat, amma yatasaalun, idha shamsu kuwirat. Maulama wanasema kwa sababu sura hizi zimezungumzia ahwal za siku ya Kiyama, zimezungumzia mazito, ndo zikampelekea Mtume sallallahu alayhi wasallam kutokwa na mvi. Ingawa imekuja riwaya kutoka kwa moja katika salaf, katika wema waliotangulia, asema alimuota Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimuona katika ndoto, akamwambia Rasulullah, umesema shayyabatni Hudun wa akhawatuha, fama alladhi shayyabaka minha? Ya Rasulullah, imekuja katika hadithi yako umesema kuwa Hud na dada zake zimekutoa mvi, nini haswa katika hizo ndo zilokutoa mvi? Akamjibu akamwambia, qauluhu fastaqim kama umirt, fastaqim kama umirt. Asema ni pale Mwenyezi Mungu aliposema kuwa na istiqama kama ulivyoamrishwa. Kukitajwa ndoto huwa ni kwa ajili ya istinas, si kwa ajili ya hukumu ya sheria, kwa sababu hukumu za sheria zichukuliwe kwenye ndoto. Naam, ukimwota mtume ni mtume mwenyewe amesema, man raani fil manami faqad raani haqqan, atakayeniona katika ndoto ameniona kweli. Hatusemi si yeye aliyekuja akakupa hizo habari, lakini haijengewi ndoto, haijengewi hukumu ya kisheria. Yani hawezi kuja mtu kwa mfano Shaabani tarehe 29, sawa, siku ya pili hatukuona mwezi, siku ya pili asubuhi akija kuswali fajiri hapa anasema, jamani, mimi nimemwota Mtume sallallahu alaihi wasallam jana, akaniambia mwezi umeandama. Kwa hivyo tushike maiki jamani, tufunga, haichukui hukumu ya sheria.
Tuko pamoja? Hatusemi hakumwota mtume ama ameota kitu kingine. Ashatuambia fa inna shaitana la yatamathalu bi, shaitani hawezi kujifananisha na mimi. Yeah. Lakini kwa nini isichukue hukumu ya sheria? Hatuna tatizo na yule uliyemuota. Sisi tuna wasiwasi na dhakira yako, tuna wasiwasi na memori yako, tuna wasiwasi. Unajua zingine mtu anaweza kuja kuambia bana, namuota Mtume sallallahu alaihi wasallam katika haia fulani, sawa? Yani ukisoma haia ya Mtume katika vitabu vya Shamail na ile anayokuja kukueleza yeye, unaona tofauti kabisa, mbona aingia akilini? Hatusemi hukumwota Mtume, lakini macho yako yalikuwa na matongo. Hujamuona katika haia yake ile yenyewe. Umeona? Sasa kwa sababu asije mtu akaja akamnukuu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kimakosa, mara nyingine mtu yaota katika kuieleza ndoto yake akakosea, akawakumbuki idadi, wakati, nini. Kwa hivyo hatuwezi kuijengea nini hukumu ya sheria. Kwa hivyo tukitaja tunataja kama kupumba. Naam. Hivyo amwambia ni yale maneno yake fastaqim kama umir. Lakini maulama wanatuambia kilichomtoa mvi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika Hud na mfano yake ni akhbari za wale waliotangulia, namna gani waliteremshiwa adhabu. Yani akiambiwa ila adin akhahum huda wa ila thamuda akhahum saliha. Sasa wakielezwa wale waliotangulia na namna walivyoadhibiwa, Rasulullah namna anavyopenda umma wake alikuwa na hofia isije ikateremka aya wa ila quraishin akhahum Muhammad, na zikaja habari za kuangamizwa. Sasa kwa hamu aliyokuwa nayo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwa umma wake, na kuogopa usije ukaangamizwa, mpaka akatokwa na nini na mvi, bi abi huwa ummi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hiyo amesema shayyabatni hudun wal waqia, lakini akaitaja vile vile Rasulullah sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingine iliyopokewa na al-Imam al-Baihaqi kutoka kwa Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, asema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, man qaraa suratal waqi'ati kulla laylatin lam tusibhu faqatun abada, yule atakayesoma Suratul Waqia kila usiku hawezi kupatwa na ufukara abada. Na ndio maana maulama wakasisitiza sana swala hili, yani yoyote yule ambaye kwamba anataka kufunguliwa milango ya riziki, milango ya riziki si maana uwe tajiri, wewe jitosheleza kwa haja zako. Yaweza kufikisha katika utajiri, na aweza kufikisha katika utajiri, lakini sijui ukasema mbona nasoma Suratul Waqia na sijawa bilionea mpaka leo. Lam tusibhu faqa, hutofikia wewe kupatwa na ufukara kiwango kile cha kukosa paka kula. Unaona? Ingawa hadithi yenyewe katika sanadi yake kuna udhaifu, lakini kama wanavyotuambia maulama, hadithi ikiwa ni dhaif haimaanishi inaekwa kando, inatupwa. Inafanyiwa kazi kwa masharti yake, inafanyiwa kazi katika fadailul a'mal, na hii ni moja katika hilo. Huwezi kuijengea hukumu ya kiakida, lakini katika mambo ya fadla, wewe umeambiwa ukisoma Suratul Waqia utapatwa na haja. Soma, tufanye hadithi dhaifu, wewe mpungukiwa na nini? Kila herufi na thawabu 10. Lakini iwe hadithi sanadi ilikuwa ni dhaifu, lakini yenyewe ni Imesihi kisha ukakosa kuisoma, alopitwa nani? Kwa hivyo hakuna chochote utakachokikosa wewe ukikisoma, lakini utakosa mengi ikiwa hukusoma. Kwa hivyo man qaraa surat al-Waqi'a kulla lailati, jitahidi wewe katika siku yako usikose kusoma Suratul Waqia. Ashangaza ni pindi inapokuwa kuna ahadi imetolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallama ya kupata jambo kwa kufanya jambo, kisha akawa mu'min anakosa kulifanya lile jambo na anataka lipate lile la kupata. Yani al-Imam Sheikh al-Islam Qutb ad-Da'wa wal-Irshad al-Imam Abdullah bin Alawi al-Haddad alikuwa akisema atakuwa nipite sana yule ambaye kwamba analala bila ya kusoma Suratul Mulk. Imekuja katika hadithi, anayesoma Suratul Mulk usiku kabla kulala hapatwi na adhabu ya kaburi. Hebu niambie Mtume kwamba ukisoma hii hupatwi na adhabu ya kaburi. Alafu hapo ulipo uiogopa adhabu ya kaburi, maana mtu akwambia da Munkar na Nakir kijana mabakora sijui tutapambana nao vipi wale. Kuiogopa waiogopa. Sababu ya kuepushiwa adhabu ya kaburi umeoneshwa, lakini huisomi. Sasa utamhukumia vipi mtu kama huyo? Sasa na huku hali ngumu, maisha yamekuwa mazito, uchumi mbaya, riziki imebana. Huyu anayesema yote hayo ana Suratul Waqia na haisomi, yatafunguka vipi? Kwa hivyo tujibidisheni sana kuisoma Suratul Waqia kila siku ili ipate kutufungulia milango. Kwa hivyo imekuja katika zaidi ya hadithi moja kutajwa sura kama hii na kwa jina lake. Sura kama hii ni katika suwar ambazo kwamba zimeanza na neno idha, na tumeashiria kabla ya hapo kuwa katika muundo wa suwar za Al-Qur'an Al-Karim kuna sura zinaanza na tasbihi, kuna sura zinaanza na hamdi, kuna sura zinaanza na viapo. Unaona? Sasa katika vile vigawanyo kuna sura ambazo kwamba zinaanza na neno idha ambayo kwamba ni shartia. Na ukiangalia katika sura 114 zilizoko katika Al-Qur'an Al-Karim utapata 7 zinaanza na neno idha. Idha waqa'atil waqi'a, idha ja'akal munafiqun, idha ash-shamsu kuwirat, idha as-samaa'u inshaqqat, idha as-samaa'u infatarat, idha zulzilatil ardu zilzalaha, idha jaa nasrullahi wal fath. Sura 7. Na ukizitazama zote zinazungumzia kuhusu yaumul qiyama. Yani hata hii ya mwisho idha jaa nasrullahi wal fath, hata kama haizungumzi kiyama chenyewe, lakini chazungumzia zama za mwisho kukaribia kusimama kiyama. Kwa hivyo sura hii ni katika grupu hii ya suwar ambazo kwamba zimeanza na neno idha, na mafungamano yake na sura iliyokuwa kabla yake na mafungamano yake na sura iliyokuwa baada yake ni kwa upande zaidi ya mmoja. Ukiangalia Suratul Hadid ambayo kwamba tumemaliza kuifasiri katika mwezi wa Ramadhani, Mola Subhanahu wa Ta'ala ameianza kwa sabbaha lillahi ila akhir al-aya. Imeanza na tasbihi, sio? Tumesema ni katika musabbihat. Sasa iangalie Waqia yaisha na nini? Mola anasema fasabbih Bismi rabbikal azim. Waqia inaisha na tasbihi, na huku Hadidi inaanza na nini? Na tasbihi. Lakini ukiangalia sura iliyokuwa kabla yake ambayo kwamba ni Suratul Rahman. Suratul Rahman Mola ameianza kwa kuzungumzia Qur'an. Ar-Rahman allama al-Qur'an. Ana Ar-Rahman amefundisha Qur'an, khalaqa al-insan allamahu al-bayan. Na huku ukija katika Surat Al-Waqi'a utaona kule imeanza na kuzungumziwa Qur'ani, huku imeisha na kuzungumziwa nini? Na kuzungumziwa Al-Qur'an Al-Karim. Innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa al-mutahharun. Ukiangalia Suratul Waqia kumezungumziwa watu wa peponi na watu wa motoni. Suratul Rahman pia kumezungumziwa watu wa peponi na watu wa motoni. Kumezungumziwa naim na starehe za janna huku vile vile. Yani kuna wajhi takriban 30 kama wanavyosema maulama za kufanana kati ya Suratul Rahman na Suratul Waqia, hatuwezi kuzitaja zote. Kwa hivyo kuna mafungamano makubwa kati ya sura hii na iliyokuwa kabla yake, na kati ya sura hii na sura iliyokuwa baada yake. Ni zipi aghrad za kuteremshwa sura kama hii? Malengo ya kuteremshwa sura ama sura kama hii. Kuna malengo mingi. Katika malengo ni kuthibitisha uwepo wa siku ya Kiyama. Nimesema katika maqasid makubwa ya suwar za Makka ni kulithibitisha hili. Utaona linakaririwa sana. Kwa nini? Kwa sababu lilikuwa lapingwa sana. Walikuwa hawakubali kama kuna kufufuliwa. Si alikwenda yule bwana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupata mfupa ambao kwamba umeisha, umekuwa jivu, akamwendea Mtume kwa istihzai, akamwambia man yuhyi al-idhama wa hiya ramim. Imekuja katika surati Yasin, nani atakayefufua huu mfupa na ushakuwa mchanga kabisa? Akaambia qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra, mwambie atakayehuisha ni yule aliyoumba mwanzo. Ikiwa ameweza kuumba mwanzo, kuurudisha nsahali. Kwa hivyo hii ilikuwa ndo aklia yao wale Makureshi. Unajua wao wakishafariki wamemalizika, hakuna kufufuliwa. Na haikuanza kwao, ndo akida ya wanafalsafa wa Kigiriki kutoka zama hizo hizo za kina Socrates, sijui Platon na nani, walikuwa katika misingi mikubwa ya itikadi yao ni kuwa hakuna kufufuliwa. Kwa hivyo moja katika aghrad na malengo ya sura kama hii ni kuthibitisha uwepo wa siku ya Kiyama. Lakini vile vile katika malengo ya sura kama hii ni kutaja watu wa peponi na watu wa motoni. Sayyiduna Masruq, moja katika maulama wakubwa wa salaf, huyo alikuwa tabi'i, ni mtoto wa sahaba anajulikana Abdurrahman ibn al-Ajda. Sayyidina Masruq radhiallahu anhu alikuwa akisema kila kitu kipo katika Suratul Waqia. Yani hapa pamezungumziwa watu wa peponi, kumezungumziwa watu wa motoni, kumezungumziwa habari za dunia, kumezungumziwa habari za akhera. Vitu vyote utavipata katika Surat Al-Waqia. Kwa hivyo katika aghrad na malengo sura kama hii vile vile ni kuzungumziwa watu wa peponi na watu wa motoni, lakini vile vile kutuonesha makundi ya watu namna wanavyogawanyika. Tukaambiwa kuna ashabu al-yamin, watu wa kulia, kisha kuna ashabu shimal, watu wa kushoto. Yani kuna waumini ambao kwamba ni watu wa kulia, alafu kuna kufar ambao kwamba ni watu wa kushoto. Alafu sasa hawa waumini hawako sawa, kuna wale wa kawaida ni waumini wako upande wa kulia, lakini wasabiquna sabiqun, kuna lile kundi ambalo kwamba limetangulia.
Hivi ni vigawanyo kama tutakavyokuja kuviona, amevieleza Mola Subhanahu wa Ta'ala katika sura kama hii. Lakini vile vile katika malengo yake ni kubainisha adhama ya Al-Qur'an Al-Karim. Katika sura hii kumepatikana kiapo cha kipekee hakijapatikana katika sura yoyote nyingine katika Al-Qur'an Al-Karim. No, ni kuapa na adhama ya Al-Qur'an Al-Karim. Mola Subhanahu wa Ta'ala akituambia innahu laqur'anun fala uqsimu, asema bimawaqi'in nujum wa innahu laqasamun law ta'lamuna adhim innahu laqur'anun karim. Mola Subhanahu wa Ta'ala kala kiapo kwa adhama na utukufu wa Al-Qur'an Al-Karim, kana kwamba anawaambia wale wenye kuikana na wenye kuikataa, wenye kukataa muujiza kama huwa, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hasa maneno ya kawaida, ni maneno mazito adhimu ambayo kwamba yanastahiki kuliwa kiapo, na mengine mengi katika aghrad na malengo ambayo kwamba amebainisha Mola Subhanahu wa Ta'ala katika sura kama hii, kama tutakavyokuja kuona pole pole tukiendelea kuendelea kuifasiri. Suratul Waqia imeitwa Al-Waqia, na Al-Waqia ni moja katika majina ya siku ya Kiyama, na kama tulivyoashiria katika durusi zilizopita kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim ameipa siku ya Kiyama majina takriban 80. Imekuja kwa majina mingi. Na kwa nini ikaja kwa majina mingi? Kwa sababu ile siku namna ilivyokuwa kubwa na adhimu ina angles nyingi. Sasa kwa kila angle ina jina lake. Sasa utaona huku inaitwa Al-Waqia, kule inaitwa Al-Haqa, kule kwingine inaitwa Al-Qari'a, kule kwingine At-Tamma. Ina majina tele. Sasa ni kutokamana na ile angle yake. Kusema Maliki Yaumiddin, tunasoma katika sura Al-Fatiha kwa kila raka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kuimiliki Yaumuddin, moja katika majina ya siku ya Kiyama, siku ya din. Sio siku dini, si kwa maana ya dini, din kwa maana aljaza. Dini inakuja kwa maana nyingi katika lugha. Ma kana li Yusufa an ya'khudha akhahu fi dini almaliki, pale dini inakuja kwa maana ya milla, maana nyingine tofauti kabisa. Kwa hivyo dini hapa kwa maana ya malipo, yani siku mwenye kumiliki siku ya malipo. Siku hiyo ndo kuna malipo. Hapa duniani ni amali tu, malipo ni siku hiyo. Kwa hivyo kwa angle hiyo ikaitwa yaumu ad-din, huku ikaitwa al-Waqia. Kwa hivyo imekuja majina mingi tofauti tofauti, na hii kama wanavyosema maulama, kathratul asma'i tadullu ala sharafi al-musamma, wingi wa majina unajulisha utukufu wa mwenye kuitwa majina kama yale. Yani mtu anapokuwa mtukufu utaona ana jina zaidi ya moja. Kwa hivyo kathratul asma'i tadullu ala sharafi al-musamma. Kuja majina takriban 80 kwa siku ya Kiyama inaonesha uzito, ukubwa wa siku kama hii, sio siku ya kawaida. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala akaifungua sura kama hii kwa kutuambia idha waqa'atil waqi'a. Allah, naam, litakapotokea tukio, laysa liwaqa'atiha kadhiba, naam, haina kule kutokea kwake tukio kama hili kukadhibisha. Khafidha rafi'a, khafidatun ni lenye kuteremsha, rafi'atun ni lenye kurufaisha. Hii ndio bidaya aliyoanza nayo Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa kama wanavyotuambia maulama wa balagha, kuna bara'atu istihlal.
Idha katika lugha inajulisha zama zitakazokuja, tofauti na idh inajulisha zama zilizopita. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza na uslubu huu kwa sababu ya kupatikana tashwiki, yani likitokea tukio hapa huwa tayari wewe umebaki kutaka kusikia kutatokea nini, kutakuwa hali gani. Na ndio maana baadhi ya maulama wanasema huu ni uslubu wa sharti, Na kawaida sharti ina jawabu, lakini hapa baadhi ya maulama wanasema halikuja jawabu lake. Manake swali linakuja, likitokea ilo tukio, kutatokea nini, kutakuwaje? Sasa kuachwa wazi, maulama wanatuambia kana kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala anakuambia kila zito ambalo kwamba linaweza kukujia labda katika akili yako na ambalo kwamba haliwezi kukujia katika akili yako litapatikana katika tukio hilo. Sasa ameiwacha wazi kwa upana wake, idha waqa'atil waqia, na neno lenyewe lile la waqa linajulisha jalal, linajulisha haiba. Fawaqa'a alhaqu wa batala ma kanu ya'malun. Unaona, inajulisha uzito. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari ashalipangilia, kumebaki tu wakati wa kuteremka na wukuu, kuanguka kunapatikana kwa kufika wakati ule ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameupangilia. Na hapa ndani tunafahamu adhama ya aliyepangilia. Najua walillahi almathalul a'la, leo mwanadamu ametutengezea munabbi alam. Mimi nataka kuamka kujiandaa na salatul fajr, nitaika alam saa 10:30 kwa mfano, 11 kasoro, italia itaniamsha. Adhama haiko katika alam kulia, adhama iko ile aliyeiseti. Maana kama hukuiseti italia vipi? Lakini yule aliyeiseti yule ndo anafaa tazama mara mbili mbili. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio aliyepangilia wakati wa kutokea hilo tukio, la subiri tu wakati wake ufike, hauko mbali. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia bu'ithtu ana wasaa kahataini. Imekuja hivi, imekuja katika riwaya hivi, imekuja katika ashkali nyingi tu, na kila mmoja maulama wanasema ina tafsiri yake. Yani bu'ithtu ana wasaa kahatain, Mtume akisema mimi nimetumilizwa mimi na kiyama kama vidole viwili hivi, kidole cha shahada na kidole cha kati. Baadhi ya maulama wanasema maana yake ni kuwa kipindi kilichobaki kati ya zama za Mtume na kusimama kiyama ni kama masafa haya yaliyobakia hapa kati ya kidole cha shahada na kidole cha kati. Umeona? Yani kuwa muda wa dunia mwingi ushapita, uliobaki ni mchache sana. Sasa ikiwa hapa ndo kutoka zama za Mtume mpaka kusimama kiyama, na ndo ishapita miaka 1000 takriban na 400 na karibia na 50. Sijui tubakisha nini hapa, labda inchi ya juu ya kucha labda. Na subhanallah, haya yanayotokea ulimwenguni leo yote yathibitisha kuwa kimekaribia. Maanake zile alama sughra zishaonekana. Kiyama kina alama ndogo, kina alama za katikati na kina alama kubwa. Zile ndogo karibu zote zishaonekana, hizi za katikati tushaziona kadhaa, zibakia zile kubwa tu, mambo yaishi. Lakini yote yale aliyozungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallama ya kujulisha kiyama cha karibia kipo. Sasa wewe mwenyewe jiulize tu, hapa sijui sasa itakuwa ngapi. Na kila mmoja atakuja atakwambia Hapa inaonyesha imebakia miaka 2000. Kwa hivyo sasa kama kushapita 1447, tumbakisha kama miaka 500 hivi na 53. Umeona? Si manhaji yetu sisi kwenda na idadi ama na namba. Hatuko huko. Maana kuna mwingine atakwambia 2030 ama 2050 kiama kitasimama. Shekhe, achana nayo. Hiyo ni ilmu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha indahu. Angalia katika yale mambo matano yaliyotajwa ambayo hakuna anayejua isipokuwa Mola, la kwanza aloanza nalo ni hili, inna Allaha indahu ilmu saa, hakika Mwenyezi Mungu ndiye mwenye nini? Elimu ya kiyama. Kisha wayunazzilu alghaith wa ya'lamu ma fil arham wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Haya mambo matano yache hivi hivi. Sayyidina Imam Malik asemekana siku moja alimwota malakul maut Israeli, akamuuliza ya malakul maut, mimi nabakisha muda gani katika hii dunia? Akamwambia hivi. Imam Malik akafanya wasiwasi, masaa 5, siku 5, miezi 5, miaka 5, hii 5 ilobakisha mimi kiasi gani? Akaenda kwa Imam Muhammad ibn Sirin, mwanachuoni aliyojulikana kwa kufasiri ndoto, akamweleza, akamwambia nimemwota malakul maut, nikamuuliza nimebakisha muda gani, akaniambia hivi, nitakujua hii 5 ni nini. Akamwambia hii 5 anakusudia yale mambo matano yaliyotajwa kwenye aya, inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardhin. Kana kwamba nakwambia wewe kufa kwako ni moja katika mambo matano ambayo hakuna anayejua isipokuwa nani? Mola. Ndio nafsi yake ikatulia. Kwa hivyo usiende katika tahdid, si manhaji yetu. Tahdid maana yake nini? Ukaja na figa maalum. Umeona? Sema mwaka fulani ndio kitasimama kiyama. Hatuko. Lakini hii hadithi inatuashiria kuwa hakiko mbali. Na hasa kwa kuwa miaka 1000 nayo ishapita kutoka zama za Mtume, inaisha tumbakisha muda mfupi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuhifadhi inshallah na fitan za zama za mwisho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuhifadhi na fitna ya Al-Masih Ad-Dajjal. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku thabat hata al-mamat, mpaka kutokwa na roho. Kiwe kilima cha mwisho kabla kutokwa na roho ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Inshallah kuanzia aya hii ya kwanza na zinazofuatia, Mwenyezi Mungu akitupa umri na afya, tutakuja kuendeleza katika darasa litakalofuatia. Tumuomba Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Walhamdulillahi rabbil alamin.